Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, hususan siku yetu hii ya leo Jumatano, huwa tukisomeana mada au somo linalozungumzia mabadiliko katika hali zetu za kiimani na maisha kwa ujumla. Tupo katika kuielezea na kuimalizia hadithi yetu ambayo tulianza wiki iliyopita, ambayo inasema hadithi ambayo alipokea Imam Tirmidhi katika sunanihi na Imam Ahmad katika musnadihi na wengineo katika wapokezi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia badaa dinu au bada al-islamu ghariban wa sayudu kama bada ghariban fatuba lilghuraba, wa fi riwaya fatuba lilghuraba alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu min ba'di min sunnati, kwamba imeanza dini, umeanza Uislamu ghariban, hali ya kuwa ni mgeni, haujulikani, kama tulivyosema kwamba ni kitambo kidogo tangu kutumilizwa Nabii Allah Isa mpaka kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kitambo. Kwa hiyo walipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuta mambo mengi mageni mageni, na Uislamu ukaanza kwa ugeni, kwamba ulikuwa huhitajiki, hautakiwi. Aliambiwa Mtume sallallahu hafahamiki, aliambiwa yeye mchawi, aliambiwa yeye kuhani, aliambiwa yeye mjinga. Kila design ya maneno aliambiwa, kwa sababu dini yenyewe ilikuwa nini? Gharibu. Baada ya juhudi, dini ikawa nini? Ikawa alif, ikazoelekana, ikajulikana, ikasomwa dini. Alafu Mtume akatuambia sasa, kadri zinavyokwenda zama huko mbele, dini itakuwa inarudi kuwa ghariba, kuwa ni ngeni, ni ngeni. Kwa nini? Kwa sababu ya ile jahili itakuwa inautawalia na hakuna tena mtu mwingine atakayetumilizwa. Sasa ndio wakapewa kazi wanachuoni watengeneze wenzao. Kwa hiyo Mtume akasema vipi baada hiyo? Kwamba fatuba lilghurabai, basi kufanikiwa na kufaulu na furaha iko kwa nani? Kwa wale watakaokuwa kipindi hicho wageni, wako katika hiyo ghurba, ghuraba, wao ni wageni kipindi hicho na wao. Lakini wageni gani? Yuslihuna alladhina, kwamba wale ambao yuslihuna ma afsada nnas, watakuwa wanarekebisha yale ambayo watu wamefanyaje, wameharibu. Hao ghuraba wa kipindi hicho, wageni wa time hiyo. Kwa sababu kwa nini Mtume amewaambia wao wanasuluhisha watu, lakini akawaita wageni? Kwa sababu watu watakuwa wakubaliana nao, ndio maana wanaonekana kama wageni. Leo hii tukimwambia shekhe atoke zake, shekhe yani akafanye kazi, shekhe afanye bidii ya kusaidia watu waweze hata kukata tiketi kuuza, atakuwa unamshangaza. Yeye kashazoea kusema qala Allahu qala Rasul, ndio anajua Uislamu wako uko hapo. Umletee watu akae chini afundishe kwamba labda udhu bwana uko hivi, swala bwana iko hivi. Lakini ikiwa shekhe utamwambia awafundishe watu vipi watalima, shekhe vipi watu wataweza kutengeneza vitu, anaonekana wewe gharibu bwana, huyu shekhe wa namna gani sampuli hii? Ndio maana Mtume sawa akasema ghuraba, yani kipindi hicho wao pia watakuwa hawafahamiki. Kwa hiyo fatuba lilghuraba ni furaha na kufaulu kwa wale wageni ambao alladhina, ambao yuslihuna, watakuwa wanarekebisha ma afsada nnas, wale ambao watu waliharibu.
Watu ambao wamefanyaje? Wameharibu, na ndio kipindi chetu hichi. Wameharibu katika nini? Min ba'di min sunnati, baada yangu mimi wamekuwa kinyume na mwenendo wangu. Tunapata ya sunnati, wengi katika sisi tunafahamu hadithi za Mtume sasa, ndio tunakoma hapo kwamba Mtume kasema hivi, Mtume alifanya hivi. Tena ile hata alifanya siku hizi hatuko nayo sana, kwa sababu kama utakuwa kwenye alifanya hivi, basi hiyo sunnati itakuwa imeingia. Manake ni ule mwenendo alikuwa akiishi Mtume sasa, namna gani ya maisha alitengeneza, alikipatanisha watu, alikiwapa watu maendeleo, alikifanya nini, alifanya hivi, alifanya hivi, watu walikuwa wakimpinga alikienda nao vipi, watu walikuwa wakimkubali akienda nao vipi, alikuwa akiangalia jamii, alifanya jambo kwa maslahi yake yeye, alifanya jambo kwa maslahi ya wengine. Siku zote Mtume sasa hakujiona kwamba yeye amekamilika, japokuwa yeye ndo alkamal. Katika wanadamu wenye percentage kubwa sana ya kukamilika ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mwenyewe hakujiona hilo siku zote. Alikipenda kuwa sawa na kila kaumu atakayokaa nao, wakiwa sampuli hii na anakuwa sampuli hii, akiwa sampuli hii na anakuwa sampuli hii. Hakujiweka kwamba sasa mimi ndio mkubwa wenyewe, inabidi leo nisikilizwe nifanye kadha. Hakujiwekea maeneo kama hayo, bali mara nyingine alikikataa sasa kufanywa unyenyekevu wa hali ya juu. Alikataza masahaba zake wasimnyanyukie, alikataza masahaba zake wasimtangulizie chochote, wasimzuie katika kushiriki baadhi ya mambo mbalimbali. Hii ndio sunna ya Mtume. Sasa ulikuwa mwenendo namna hiyo, sio mujarrad ya sunna kama umefahamu hadithi ya Mtume anasema hivi ndio tumeishia hapo, ukaanza na hadithi yako, hauangalii muamala wote ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizo hadithi ndio amesisitiza huo muamala, akasema ad-dinu muamala, katika riwaya ad-dinu nasiha, na hadithi nyingine ad-dinu muamala. Ili kuamiliana na watu, kutangamana na watu, ndiyo dini yenyewe. Sasa wewe madhhar kwamba umeelewa kwamba Mtume alikuwa amevaa kilemba, kanzu yake fupi, haikuwa mrefu, umenuna saa zote, hutaki kushirikiana wenzio kwa sababu wote hawafai, wao wako motoni, sijui kwa sababu hajaweka ndevu, yani uko namna hiyo. Ishadha min sunna laysa min sunna. Kwa hiyo tuba lilghuraba ni kufaulu kwa wale wageni wa kipindi hicho, alladhina yuslihuna, wale ambao wanarekebisha ma afsada nasu min ba'di min sunnati, min sunnati. Tena Mtume sema angesema kwa sababu anaweza angesema min kalami, min hadithi, anaweza akisema min sunnati, kwa sababu katatufahamu katika maana kubwa, mwenendo wake wote tunatakiwa tufanye, tuufuate. Sasa ndio wakati wetu hali zimeharibika, inabidi turudi kuelewa, na hatuwezi kurudi kuelewa kwa wakati wetu kama huu isipokuwa tuhisi umuhimu au tuhisi rukunia ya alamatu saa. Tukihisi na tukielewa kwamba katika zile arkanu dini, nguzo za dini zile ambazo maulama wetu waliotangulia wao kwa mazingira yao na kwa hali iliyokuwa wamejalia waliziona kuzifanyia kazi tatu tu, ama hii ya nne kwa sababu ndio walikuwa katika taa na uelekea, hakuona kwamba ina shida kubwa, lakini wakati wetu ina shida kubwa, wakati wetu ina shida kubwa, lazima tuisome. Nayo ni nini? Ni ile tunasema nguzo ya kufahamu zile alama na mabadiliko, ili tuweze kupunguza joto, ili tuweze kupunguza uzembe, ili tuweze kupunguza ubovu tulionao. Maanake ubovu tuliokuwa nao sisi leo ni kutekeleza yale yaliyokuja katika dini, ndio ubovu tulionao. Sasa huu uwezi ukauelewa mpaka zije zile zama. Na mara nyingine mimi nawapata udhuru baadhi ya mashehe au watu kwamba kwa nini hayatokei matokeo, hayaji matokeo, kwa sababu kipengele cha iqra wao wamekiacha au wamekielewa kwa namna ndivyo sivyo. Wao wameelewa iqra ni kwamba utekeleze somo yako, swala yako, zaka yako, hija yako, umemaliza hapo. Kwa hiyo kama utasoma basi usome hiyo maeneo basi imetosha, lakini Hawakuweza kuendelea kwamba sisi tumefahamishwa na Mwenyezi Mungu tusome ile jambo litatusilihi katika wakati wetu. Man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Yani ni nani mzuri wa neno ambaye atakayolingania kuwaita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kuwaita watu wamfahamu Mwenyezi Mungu, wa amila salihan, na akafanya lina usulihi wakati ule wakati ulikopo kuna jambo ndio lina usulihi zaidi likafanyika, huyu nani zaidi ya yeye? Kwa maana kwamba hamna atakuwa zaidi ya yeye. Akajua wakati wetu huu sasa unahitaji lazima tuwe na teknolojia, tuziishi teknolojia, tuzijue kazi yake, zitufanyie wepesi katika mwenendo wetu na mambo yetu. Akafanya na usulihi time ile, sio kwamba ile tafsiri fupi au ya kujifinya kwamba waamila salih akafanya jema. Ukienda in deep pia neno jema pia unafikia katika imana pana tunayokusudia. Lakini mtu akajifunga kwa ile Kiswahili chetu wema, wema basi, wema maana yake kwamba katika Kiswahili lugha yetu ni chache, ni fupi. Kwenye Kiarabu wenyewe ukisema neno salih inajulikana umekusudia nini. Kwa salih kila pale kuharibika, manake asili ya salah ni ma afsada qablahu, kitu kishaharibika baadaye so unakiripea, ndio maana salah. Sasa watu wameharibika, wewe hutaki kufanya salah, unasema mimi nilichukua kwa mashehe ndio hivi bwana, mashehe wangu ndio wako hivi na mimi ndio niko hivi. Unafanya jambo dogo wakati kubwa linaharibika. Kwa mimi nimepokea kwa mashehe bwana, basi mimi na watu wangu wale watatu kiji msikitini nimetulia tu, huku watoto wanaharibika, corruption inakuwa nyingi, utendaji mbovu, wizi umejaa, yote hayo yanafanyika, watu wanasafa na maisha. Hauchukui juhudi ya kuwa wewe unatekeleza kutoka na zama zako. Ndio watu kaambiwa baada ya dini ghariban washauri kama bado, lakini tuba wamekuwa wazuri na kufanikiwa wale ambao yuslihuna, sasa watafanya repair, yuslihuna watafanya repair ma yale ambayo yashakuwa mazuri kwa nyuma, lakini afsada. Sasa watu wameanza kuyaharibu mifumo hii, tumeharibiwa, tumeingizwa mifumo mibaya sana, tumeharibiwa, ambayo leo hatuna focusing yoyote ya Uislamu wetu, tumebakiwa na zile small issues tu ndio tuko nazo sana. Leo mpaka inafikia mtu mtoto wake anasomeshwa akhlaqi, tabia mzuri, aweze kuelewa baba nani, mama nani, uncle nani, auntie ni nani. Inaonekana hii madrasa haina maana. Kwa nini haijahifadhisha Qur'ani? Kuhifadhisha Qur'ani bwana, hifdhi Qur'ani bwana. Sasa haya, what is the next? Tushahifadhi Qur'an tayari, alhamdulillah. Najua tuna sauti mzuri. Haya nini sasa? Kwani Qur'ani imeletwa kuhifadhiwa tu? Kwanza mwenyewe Mwenyezi Mungu kashahifadhi tangu mwanzo. Masahaba mabilioni masahaba walihifadhi Qur'an, lakini hawakuishia hapo kwenye kuhifadhi, wali-implement katika maisha, ndio wakawa Waislamu wenye nguvu, wakawa Waislamu wa bora, watendaji. Na sisi tunakuwa wapi? Na kila siku tunakumbushana, tunaambiana, lakini kwa sababu capacity ya knowledge iko chini, hawezi mtu akafikia ule ufahamu. Yeye kashatoka limitation bwana, kule iqra bwana, usome dini tu. Dini yenyewe kwanza haifahamu. Maana secular usisome, sio yako. Wakati mzee akwambia bismi rabbikal ladhi khalaq, kwamba usome kwa jina la Mola wako, kwamba kila ilmu unayosoma you will turn back to your Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio makusudio bismi rabbikal ladhi khalaq. Ukisoma tu bismi alladhi khalaqa, khalaqa nini? Khalaqa, ameumba nini Mwenyezi Mungu? Kila kitu ulimwenguni khalaqa, Mwenyezi Mungu ameumba. Sasa kwanza unataka ujue uumbaji wake uko vipi. Ukianza kustudy vitu vya Mwenyezi Mungu basi wewe ushakuwa kwenye hali nyingine. Tunaona kuna elimu mbalimbali, kuna elimu za milima, kuna elimu za ardhi, kuna elimu za anga. Uumbaji wa Mwenyezi Mungu huo.
Elimu za kilimo, zote ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Sasa inakuwa hutaki kuzijua zote, hauwezi ukafikia ile level ambayo waliokuwa wenzetu wametengekea. Sasa ndio wakati wetu islah inahitajia tufanye, turudishe, tusivurugwe, turudishe maafsada katika mwenendo wa nini wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika riwaya Musnad Shihab Al-Qafai anasema kwamba fatuba lilghuraba alladhina yuhyuna, ni kufanikiwa zaidi kwa wale wageni kipindi ambao wanarudisha, yuhyuna, wanahuisha yale yaliyopotea, kwa sababu kipindi chalikuwapo. Tazama masahaba walikuwepo, Ottoman Empire tu ya mwisho hapo tuliona ilikuwa na nguvu, lakini kwa sababu ni strategic za watu wamekaa na kituo cha mwisho kabisa watu kwenda kukiharibu ni hiyo dola ya Uthmania. Bwana mmoja aitwa Hamfa alitumwa na moja katika mashirika Commonwealth, aanze shughuli zake zote afanye. Tena ukisoma kile kitabu aliambiwa jambo gumu sana kipindi hicho kwa watu ambao waliwakuta hapo Istanbul kipindi hicho, na watu wake wakamrudishia kwamba lazima utekeleze hicho kitu kigumu. Siwezi kukitaja kwa sababu neno jambo baya, lazima ukitekeleze kwa sababu ajenda iende. Maana kwamba tuchukulie mtu alikuwa mwanaume anaambiwa badilika maumbile yako ili jambo liende, sio anakutaka hivyo hao, kuwa hivyo hivyo, kwa sababu kufanikiwa kwetu kuko katika mikono yako. Kama hutofanya hivyo haitakuwa kitu. Na kweli mtu kifitra aliona huu udhalili huu, niambie ni fitra, lakini anasema lazima misheni iende. Kwa hiyo akafanya ya kufanya. Sasa kule ndo tukapewa fikra ndivyo sivyo, ikaonekana leo sisi Waislamu tunasema alhamdulillah, inshallah bwana, kanzu yako mzuri, ndevu unazo, tosha bwana. Haya mengine waachie tu, watuletee viatu vimechorwa la ilaha illallah, watuletee sijui nguo zimeingizwa nini, watuletee sijui kitu kina msalaba, sijui kitchen zina msalaba zenye, afu tunaanza kulalamika sisi wenyewe kwa sababu tumeacha ma aslahum, yale waliorekebisha huko tumeacha. Sasa nataka sisi turudishe, sote ni jukumu letu. So mimi nazungumza, sote jukumu letu. Uislamu ni daula kamili billati hiya ahsan, lakini kwa mfumo mzuri, sio mfumo wa jazba wala mfumo wa kujabirishana wala mfumo wa kadha kadha. Kupanga mikakati strategic, watu waende vipi, wawe vipi, waende wafanye mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka katika ulimwengu. Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nisa ambayo tutazama aya ya 59, Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu. Kwanza akawaita watu wenye imani kwa sababu ni jambo gumu, ndio maana akawaita imani, akamwambia ayuhan nas. Katika zile taarifa zingine za kupepewa taarifa tu, bwana kitu hichi kiko hivi hivi hivi, kila mtu anaweza kuunderstand. Mwenyezi Mungu anaita watu wote, ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika ardhi kizuri. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa shu'uban wa qabaila lita'arafu, ili mjuane. Lakini anapokuja katika jambo ambalo lina uzito kutekelezwa, anawataka waumini kwanza, ya ayyuhalladhina amanu madha atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Sasa taatullah, ule utii ni jambo gumu. Katika Qur'an unaambiwa iqra, wewe husomi, ndo mvivu wa kwanza. Katika Qur'an unaambiwa wa'lam annahu la ilaha illa, wewe hutaki ilmu yote ya la ilaha illa Allah ndo nini? Umekaza na kuitaja tu. Sengine tunakuwa na falsafa watu hazipendi tukizisema, lakini ndio reality yake. Kwa sababu mara nyingi tunaambiwa bwana, ukileta istighfar bwana, mambo yote mazuri, kufanya kadha mazuri, unadi astaghfirullah, subhanallah, subhanallah. Kwa hiyo mimi nimebaki labda na dhikri na tasbih yangu ya mdomo, no any reaction, itaweza kufanya kitu bila ya kufanya matendo?
Wewe ukae hapo kuambia kwa nguzo bwana ondoka, nguzo ondoka. Hata kama utakuwa una karama itaondoka mara moja, kama kuonyesha watu wewe una karama, lakini haitakuwa kwamba ndio mfumo wa kufanyia kazi au mfumo wa kufanikisha. Kwa hiyo nataka watu tutende, tusikilize amri za Mwenyezi Mungu. Katuambia tuache hichi, tufanye hichi, tuwe hivi, tuwe kadha, lakini sisi hatupo. Tunaambiwa siku zote, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi kwa watu mpaka wenyewe wabadilike. Utabadilika vipi na hutaki kusoma? Silaha ya kwanza tuliopewa ni ilmu. Iliwezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa utashi wake, iliwezekana alipomuumba Nabii Allah ya Adam, akamwambia Adam, usujuduli, nisujudie. Sasa nimekuumba, lazima unitii sasa. Lakini alimwambiaje? Akampa ilmu, kwa sababu alijua kusujudu pasina ilmu hakuna kitu. Waallama Adam al-asma kullaha, akampa ilmu. Lakini sisi wenyewe Waislamu leo hatutaki kusoma kidogo, hutaki tena. Wakati tunaambiwa al-ilmu min al-mahdi ila al-lahadi, elimu kutoka wapi? Kutoka katika mbeleko ile ya mwanamama, mbeleko tunabebewa, baby care, watoto kubeba. Sasa hivi kuna zile za kisasa zile ambao unavaa kama begi. Zamani kwa hakuna za kisasa, mama anachukua kanga yake anafunga huko. Baadhi ya vijiji bado wanaendelea wanatumia kama hizo, anafunga. Sasa unaambiwa unaanza kujifunza kuanzia pale mpaka unaingia katika nini, lahadi, unaingia katika kaburi yako, watakuwa mwenye kujifunza. Lakini sasa Waislamu tutakuwa kwanza kukata tamaa, tujifunze chochote wazito. Utakuta watu wana mikakati mizuri, wana plani nzuri kwenye biashara zao, kwenye mambo yao binafsi. How we don't have any plan in our dini? Sasa hii ndio kitu kinachoshangaza. Kwa nini hatuna plani yote kwamba dini tutaipekesha vipi, mikakati, watu waende wasonge mbele? Hatuna chochote katika dini. Basi alhamdulillah, bwana kuja bwana, nimeshaswali bwana, bwana madrasa ipo pale, kadha madrasa zote, hamna hata mtu mwanajamii pale. Jamani, madrasa ina progress nini? Ina changamoto gani? Nini cha kufanya? Tuwape watu, tuwainue, tujenge skills zao ziweze kuwa sawa. Kwani madrasa jamani, ukaa msikitini tu sio? Mtu madrasa hafai kuwa na shamba, la. Mtu madrasa hafai kuwa na kiwanda, la. Mtu madrasa hafai kuwa na hospitali, la. Yote vitu vilikuwa kwa zamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walivifanya, lakini sisi leo tumeona kama sio vitu vyetu, vya watu wengine ndio dini. Kwa ndio maana tunaelezana haya, kuzindukana. Kama sisi tumekosea, basi generation zetu zisikosee. Na uwezi ukaenda hichi kwa kiacha hichi, wewe ndio ukaenda, yani dunia wal akhira zinaendeshwa na dini, vyote sasa viende pamoja hivi. Ukampa mtoto masomo yake dunia tu, haijui akhira yake ni shida. Ukampa mtoto akhira yake tu, hajui dini yake ni shida. Mtoto akasema, ah, bwana huyu mtoto nimempeleka madrasa bwana miaka mitatu hamna lolote. Who is responsible for that? Nani? Ni wewe mwenyewe. Kwa nini useme hamna lolote? Lazima uende pale madrasa ujue, watafute watu, Mungu amekujalia na uwezo, watafute watu ambao wenye idea, wenye skills. Bwana, sisi tuna changamoto hapa madrasa yetu, hakuna chochote kinachokuwa, tufanye nini? Mnavyokuwa na ile plani, mna discuss, Mwenyezi Mungu anatoa guidance fulani, nuru fulani, watu wanabadilika, wanakuwa, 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 wanakuwa. Mwenyezi Mungu atujalie tugeuke, tubadilike, tuwe watu ambao tunauishi Uislamu wetu, kwani Uislamu ni mpana sana. Uislamu ni kila kitu, lakini tumedanganyika Waislamu, tumehadaiwa kwamba Uislamu ni labda ni special issues tu, hizo zikiwa zimetekelezeka ndio Uislamu. La, Uislamu ni wote. Udkhulu fi silmi, kasema ni Mwenyezi Mungu, udkhulu fi silmi kafatan. So naingia janibu hii, janibu hii sipo, janibu hii, janibu hii sipo. Na hiyo ni jukumu letu, usije ukasema umepitwa. Hujapitwa bado, unayo nafasi ya kujifunza. Kama hujui Qur'ani ujue Qur'ani, kama hujui chemistry uijue chemistry, hujui mathematics ujue sasa, ujue elimu, unayo time. Kwa sababu nini? Ibada. Sisi kwetu kusoma, kujifunza ni ibada.
Sio kwa sababu for sake of something, no. Labda mimi nasoma niwe na kampuni, nasoma niwe kama sasa watu wengine wamekuwa kozi kozi, nasoma nipatishe, nikishapata kitu hichi basi. La, ile ni manpower inaokupa sasa, mtatenda vipi? Ushakuwa na kampuni, ushakuwa na biashara, nao sasa uwezo, Uislamu wangu unakwenda vipi sasa? Inabidi ndio uanze kuushughulikia. Kwenye Uislamu mimi napata changamoto, sijui kitu fulani, lazima uanze kujifunza hicho kitu mpaka unaingia wewe katika mwanandani wa kaburi, upo katika ibada. Nayo ni nini? Ni ilmu, ibada, ibada. Na katika watu wa usul fiqh wanatuambia al-amri tufidu al-fawriya wal-istimrariya, yani ile ukipewa amri inafidisha kwamba jambo ni ila hapo hapo tena la uendelevu, liendelee. Mtume atakwambia wa'lam annahu la ilaha illallah, akwambia pale mpaka kufa kwake katekeleza. Alipoambiwa iqra hakuishia pale, mpaka kufa kwake katekeleza. Wahaluma jarra, alipoambiwa kadha wa kadha, wadhakir, alisimama Mtume? Hakusimama. Wadhakir, akaendelea kukumbusha hata kama wengine wanampinga. Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, walio imani mimi ndio nitaokota nitawaleta. Wewe endelea kukumbusha, kukumbusha, kukumbusha. Kwa hiyo na sisi Mwenyezi Mungu atubadilishe, atujalie miongoni wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Rabbana arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya azza mughin bil ijabah. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.